Ndugu waandishi wa habari, nachukua nafasi hii. Mimi ni Peter Toima Kiroya, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Manyara. Nitumie nafasi hii kuwajulisha kwamba kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Manyara kilichoketi tarehe 15 mwezi wa 7, yaani siku ya jana, kwa kauli moja inatoa tamko lifuatalo. Kwanza, kikao kimempongeza kwa dhati mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya ya kuongoza nchi na kuhakikisha kwamba nchi yetu ina amani, utulivu, umoja na mshikamano wa wananchi wote. Na kwa hali hiyo ni kwamba utulivu huo, amani hiyo iliyopo, wananchi wote wa Tanzania na hasa katika mkoa wetu wanafanya shughuli zao bila bugudha za uzalishaji mali za kujiletea maendeleo. Kwa hiyo halmashauri imempongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu. Lakini vile vile halmashauri ya mkoa kipongeza kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi kwa azimio lake la kwamba halmashauri kuu imeridhia makubaliano yaliyofanywa kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai maarufu Intergovernmental Agreement IGA juu ya uendeshaji, uboreshaji na uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam. Tunaona kwamba sisi katika mkoa wa Manyara azimio hili ni la maana sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali itekeleze haraka na kwa kasi azimio hili bila kusikiliza kitu kingine chochote. Halmashauri kuu ya mkoa pia inaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tunamuomba asikatishwe tamaa na wala asitishike na maneno yanayozungumzwa na baadhi ya watu ambayo lengo lao ni kujaribu kupinga maamuzi haya ya serikali yenye manufaa kwa nchi. Tuko nyuma yake, tunamuunga mkono, tunaiunga serikali mkono, na hii kazi ifanyike kwa nguvu zetu zote, na wale ambao hawaitaki ni kwa sababu zao binafsi. Kwa hivyo halmashauri ya mkoa sisi tunaona hili ni itapata fedha nyingi kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi na taifa letu. Na haya ni maamuzi yaliyofanyika ya chama kutekeleza ilani kuanzia mwaka 2020, ilani ambayo chama anaitekeleza kwa sasa hivi. Na sisi kusema kweli katika halmashauri kuu na hata mimi mwenyewe tunashangaa kwamba baadhi ya watu wanaweza kujitokeza hadharani na kuwashawishi, kuwapotosha, kueleza mambo kwa Watanzania ambayo hayana maslahi na maendeleo ya taifa letu. Kwa hivyo ni masikitiko makubwa na tumeshangaa, na kwamba kusema kweli ninawaomba wananchi wa mkoa wa Manyara wasisikilize maneno ya namna hiyo ya kutupotezea muda, maana pengine hao nao wanasema kwa maslahi yao binafsi. Serikali imefanya mambo mengi makubwa tu katika kipindi cha miaka hii miwili cha utawala wa Rais Samia. Mambo mengi tumeshuhudia katika mkoa, kwa kila sekta. Mapesa mabilioni yameletwa katika mkoa wa Manyara, katika elimu, maji, barabara, afya, kila sekta. Na hata fedha hizi zimekwenda mpaka kule vijijini. Kwa hivyo hata wananchi wetu leo wakisikia kwamba kuna kitu cha maendeleo kinachofanywa kama hiki ambacho ni maono na maamuzi na maelekezo ya mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba serikali anayoitekeleza itekeleze, ifanye jambo hili kwa manufaa ya nchi. Sisi tunaona ni kama alivyokwisha fanya mambo mengine kama mambo ya Royal Tour ambayo sasa hivi tunaona manufaa yake makubwa, lakini na mengine mengi tu, mengi tu ya kupigiwa mfano ambayo amefanya katika kipindi chake hiki akiwa kiongozi wa taifa letu.
Kwa hivyo sisi tunampongeza sana, tunamuunga mkono, tunataka hii kazi, hakuna mjadala, hiki kitu kitekelezwe haraka sana, serikali isisite. Wananchi zaidi ya milioni 2 waliopo katika mkoa wa Manyara wako nyuma ya jambo hili, na wote tunasema aluta continua.
Na napenda pia nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba amekuwa na maono makubwa juu ya kutatua kero mbalimbali zinazotukabili wa Tanzania. Na swala hili linalozunguka sana saizi kwenye mitandao la uwekezaji wa bandari, mimi binafsi pamoja na halmashauri kuu yetu ya CCM ya mkoa tumeona jambo hili ni jambo jema, jambo ambalo lina nia ya kuwasaidia Watanzania. Hakuna ubishi kwenye bandari yetu, tunayo matatizo. Viongozi wamefika bandarini mara nyingi kwenda kutatua mrundikano wa magari ambayo yamekwama pale kwa ajili ya kutoa bidhaa bandarini. Kwa hiyo maono haya rais wetu ya kuingia hii intergovernment agreement kati ya serikali ya Tanzania na Dubai ni jambo jema, jambo ambalo linakwenda kuondoa kero kwenye bandari yetu. Kama tumeshatengeneza reli ya standard gauge, reli ambayo itasafirisha mizigo kwa haraka, kwa nini tuwe na ucheleweshaji wa mizigo bandarini? Kwa hiyo ni vizuri tukarekebisha bandari yetu, mizigo ikawa inafika, inateremshwa kwa wakati na kusafirishwa kwa wakati. Maana yake nini? Tutaokoa gharama ambazo mwananchi wa kawaida anabeba kwenye bidhaa ambazo zinakuja zinakaa bandarini wiki 2 mpaka wiki 3, ndipo mizigo inaingia kwenye mfumo wa kawaida. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tutakuwa tumeokoa muda na tumeokoa fedha ambazo zinaongezeka kwenye gharama za uendeshaji. Na mimi nataka niseme, wale ambao wanazungumza habari ya huu mkataba, hebu wakae kimya, watu wache. Yako mambo yaliyokuwa yanazungumzwa juu ya mama alivyokuwa anafanya Royal Tour, lakini katika mazingira ya sasa tunaona matunda mazuri kwenye serikali yetu. Watalii tunapishana nao mtaani na magari yamejazana. Kwa hiyo na hili wanasema kwa sababu ni jambo jema, huko mwisho wa siku jambo hili lina manufaa kwa Watanzania. Kwa hiyo sisi tuendelee, na mimi namsihi sana mama yetu, rais wetu Mama Samia aendelee kutulia. Sisi tutaendelea kumuunga mkono kwa haya mambo mazuri anayotufanyia.